Kila mwaka Tanzania imekuwa ikishiriki katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi duniani. Hii inatokana na kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano huu tunatarajiwa kwamba zaidi ya watu 80,000 wataweza kushiriki, wakiwa viongozi wa nchi mbalimbali na viongozi wa serikali, mawaziri, wafanya biashara, wadau wa siasa, lakini bila kusahau vyombo vya habari. Tukumbuke kwamba mkutano uliofanyika Sharm el Sheikh mwaka jana umeleta mafanikio makubwa sana. Tunatarajia kwamba umeona kwamba mafanikio haya makubwa yameenda katika sekta mbalimbali. Tanzania iliweza kupata fursa ya upataji wa fedha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 18 ambazo zilielekeza katika nishati, katika sekta ya nishati. Tutakuwa na banda mahususi mwaka huu Tanzania ambayo itakuwa ikitoa mafunzo mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini mwetu. Lengo letu kubwa ni kwamba watu na wadau mbalimbali waweze kuifahamu Tanzania kwanza inavyoshiriki sambamba katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini fursa mbalimbali za kitalii ambao sisi ni utajiri tuliokuwa nao kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huu tutakuwa na mikutano mingine ile ambayo tunasema side event, ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kushiriki mikutano hiyo kwa lengo la kuitangaza nchi yetu. Lakini hata hivyo kutakuwa na mikutano ya uwili au tunaita bilateral meetings, ambayo mikutano hii lengo lake kubwa ni kwamba kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali kwa lengo la kutafuta fursa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inapata fursa za kupata fedha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni janga kubwa duniani. Kila mmoja wetu anapaswa kushiriki vizuri. Kupitia mkutano wa COP28 au COP28, imani yetu kwamba tutaweza kupata fursa kubwa sana kuzidi kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.